Peaneni nafasi.
Vinginevyo ingelalia hata majengo salama kwa kule kwenye kifusi.
Asante sana.
Tunakuwa waangalifu kwamba sasa hivi
You never know. Unaweza mtu akawa trapped mahali na hewa inaingia.
Kwa sababu yeye sasa hakupona.
Twendeni.
Yeye ndo amekuja na ile debris yote.
Mwingine ambaye anaeleza vizuri alikuwa nje amesema ndio aliona kama kitu kama jiwe limempiga kwa nje mgongoni.
Ndio.
Ndio tena kuangalia.
Ndio.
Kama wale wenzangu nilikuwa nao nyuma na hakika watu hawapo. Sababu amefanya kazi hapo miaka 2, ana historia ndefu.
Ndio mnaingia kushoto.
Alikuwa kwa mmoja ana hakika kuja pale. Lakini mwingine alikuwa hajafika kazini jana. Kwa hiyo yuko hai.
Angalia gari.
Okay. Mwenye mradi.
Mwenye mradi.
Ya, kwa sababu architect ndio atawapeni mchoro.
Sawa.
Kwa jengo alichora jengo la kama yeye mwenyewe pia akaongeza akaonyesha kwamba quantity surveyor ndio atakaonyesha naye kwamba kama ni saruji ni kiasi gani, ongeza na size gani.
Sawa.
Yote ndio maana it starts with the architect, quantity surveyor.
Sawa sawa.
Sasa wale engineers sasa alipopewa kazi ni ya ghorofa ngapi? Ilipokwenda mpaka ikafikia 17, yeye alihusika vipi?
Sawa sawa.
Anaweza sasa mimi nilipofikia ya 9 niliondoka, nishamaliza kazi yangu. Lakini nadhani that's important. Kupata hao tu. The architect, the quantity surveyor, the consultant, au kwanza ndio critical, and then you get the site engineer. Lakini site engineer anaweza kuwa ni wake huyo mwenyewe, lakini yule engineer wa jiji, Maana yule wa jiji ndio anakwenda kukagua katika kila stage.
Ndio. Kila stage.
Kila stage anakagua yeye.
Yeah.
Yule ndio muhimu.
Ndio maana tunang'ang'ania kwamba kama hao wangetaka isiendelee, isingeendelea. Lakini wao wameachia. Sawa.
Basi vizuri bwana. Endeleeni na jitihada.